Tabia watu akitaka duara lazima atoe rushwa. Kuna rushwa za kina dada, akitaka duara anaanza kufanyiwa hivi, rushwa ya ngono, si ndio? Au kuajiriwa ofisini hapa PS. Kwa hiyo tunaomba mtu TAKUKURU atupe kwa summary tu, akemee haya rushwa kama hizi jamani.
Majina yangu naitwa Juliana Majia, ni afisa wa TAKUKURU. Niko hapa kueleza machache hasa kuhusiana na rushwa, vitendo vya rushwa, kukemea vikali rushwa. Kwa mujibu wa sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa, kifungu cha 15 kinazuia kutoa wala kupokea rushwa. Mtu anayetoa rushwa na kupokea rushwa, hao wote wamefanya makosa, si ndio? Na ataadhibiwa kulingana na kifungu hiki. Kupitia rushwa haki inapotea, si ndio? Hivyo mimi niwaombe tupinge vikali rushwa. Rushwa ya ngono ina madhara makubwa sana. Mimba inapelekea magonjwa, ukimwi na vitu vingine vingi. Tupinge vikali rushwa ya ngono, si ndio? Ya madini, mianya ya rushwa inatokea, hii inaambatana na pale ambapo utoroshaji wa madini unatokea, sawa? Madini yanapotoroshwa mpaka kufikia hatua ya kutoroshwa, lazima hapa katikati kuna mianya ya rushwa iliyotokea, kuna rushwa iliyotendeka. Ndugu zangu, tupinge vikali rushwa. Pale utakapobainika kwamba wewe umetoa rushwa, basi jua kwamba mkono wa sheria ni mrefu, si ndio? Hautakuacha salama, si ndio? Lakini pia vitendo vya rushwa, pale ambapo utaona mianya ya rushwa, popote pale ambapo utaona kwamba kuna dalili zozote zile za rushwa, basi unaweza kutoa taarifa, na taarifa tunatoa kupitia namba za bure ni 113. Ukipiga hiyo ni namba ya bure ambayo utatoa changamoto yako. Lakini pia unaweza kufika katika ofisi ya TAKUKURU pale Kahama kwa ajili ya kueleza changamoto yako yoyote ile, hasa kuhusiana na rushwa, sawa?
Cha kwanza tunachohitaji hapa ni utulivu. Eneo likiwa tulivu, naamini mtatafuta riziki ikiwa mmetulia. Mnanipata? Lakini vurugu vurugu hatutaki. Wale waliojileta hapa kwa vurugu ni bora wakajiondoa mapema, wakabaki waliotulia kutafuta riziki. Mnanielewa eh? Kwa hiyo tunahitaji kila mtu atulie ili aweze kutafuta riziki iliyomleta hapa. Jambo la pili ni kwa wasimamizi wa maduara. Cha kwanza wawe na daftari la kila duara. Kila msimamizi wa duara lake na wafanyakazi wake ajitahidi awaorodheshe wafanyakazi wa duara, kama ni namba CA au ni C100. Usikae na mtu tu ujue ametokea wapi. Ikitokea mtatupa wakati mgumu wa kubaini ni mwenyeji wa wapi. Hatuombei atokee, lakini yapo, si ndio? Kwa hiyo lazima tuende kwa tahadhari. Mnanielewa? Lakini jambo la tatu, hatuhitaji msimamizi wa duara kuajiri watoto wadogo. Kuna watoto wa shule wanakimbilia kuja kutafuta riziki huku, wanazama kwenye maduara. Tukibaini hilo hapo, tutachukua hatua kali. Tunaamini nao wanahangaika sana kutafuta ajira, lakini lazima utambue mtoto hastahili kupewa ajira akiwa chini ya miaka 18. Si mnanielewa? Tunaelewana? Tunaelewana? Kwa hiyo watoto waende wapi? Watoto waende wapi? Wakasome wapate elimu ili waje wawe wachimbaji bora. Sawa? Jambo lingine, kuna wahamiaji haramu wanatokea maeneo mbalimbali, wanatokea nje ya nchi hii wakija kutafuta nini? Riziki. Kwa hiyo wewe unayemleta hapa uhakikishe atakuwa na utaratibu wa kuruhusiwa kuwa huku. Akikaa kinyume na utaratibu itakuwa amefanya kosa, na wewe uliyemkaribisha utakuwa umefanya nini? Rudia, mtakuwa mmefanya nini? Kwa hiyo wawe na kibali maalumu cha kufanya kazi hapa, lakini vile vile awe na passport ambayo imeidhinishwa na maafisa uhamiaji. Kwa hiyo cha kwanza wewe ni kumwambia afuate taratibu za maafisa uhamiaji ili aweze kufanyaje kuwa salama hapa. Tunaelewana? Lakini na mwisho, haturuhusu kukaribisha wezi huku. Kuna watu wataiba na mnawatambua kabisa ni mwizi anakimbilia huku. Watu wa namna hiyo mtupe taarifa ili tuweze kushirikiana, maana atamwibia mwingine atakimbilia huku, mwisho ataiba hapa anakimbilia nako jua. Kwa hiyo watu wa namna hiyo mnapowabaini, Tena unaruhusiwa kukamata kwa kifungu cha 16 cha CPR. Kanuni za makosa ya mwenendo wa jinai inaruhusu kumkamata mtu ukiwa private, lakini kumfikisha sehemu husika. Tunaelewana? Lakini na mwisho kabisa, msio mnatorosha madini kinyume na utaratibu utakaozungumzwa na afisa madini.
Wakina mama wa fero, sawa? Mtapewa utaratibu wa fero, si ndio? Ila kuna michezo mibaya, watu wanachukua mawe yenye dhahabu wanasema ni fero. Na juzi huo mchezo umefanywa, wakasema ni fero, wakauza 50,000 50,000, ikapatikana 180,000. Walinzi wakapiga. Uongo kweli? Sema uongo kweli? Sasa huu mchezo utakiwi, yani nyinyi mtakapo kuwepo mimi nipo. Hawa wachimbaji wote wa kwangu. Kwa hiyo tutawapa utaratibu kina mama wa fero, sawa? Kwa walinzi kazi yenu ni kulinda, si ndio? Kwa ukikamata fero peleka kwenye utaratibu, si ndio? Mtu amedanganya, lakini mambo ya kuchukua hela. Kama mmekamata mfuko fuateni taratibu, sawa? Watu wa fero kuna wengine wanatumia kuiba mle ndani, si ndio? Wataharibia wenzao, si ndio? Kuna watu huku ni Wasamaria kabisa, wamekuja kutafuta maisha kina mama, si ndio? Kwa hiyo kuna wenzenu wanatumiwa na wenye maduara, wanachukua wale mawe wanasema ni fero. Kwa hiyo tumesema fero iwekewe utaratibu. Kuna fero inatoka kwenye maduara, kuna fero kina mama wanagonga gonga huko, si ndio? Wekeni utaratibu kama yalivyo maeneo mengine, si ndio? Swala la service levy halmashauri tumemwambia waje hapa, si ndio? Watawapa utaratibu wao. Lakini mtu mkimbaini amesema ni fero, mkakuta chabo sio fero, mfuko unataifishwa, ni wa serikali. Kwa sababu haya madini yote mnayoona haya ni ya jamhuri, na ndio maana nyinyi mko hapa, kwa sababu na nyinyi ni jamhuri, sawa jamani? Lakini sasa hivi ukiweka duara lako, fuata utaratibu ulioambiwa na afisa madini, si ndio? Kama kuna changamoto mfuate Shirema huyu hapa, si ndio? Kuna changamoto na afisa wangu yuko hapa, huyu hapa, sawa? Yuko ile eneo anasimamia maeneo, mtamtaarifu, sawa? Mtamwambia ataacha namba yake, kwenye mgogoro wote utampigia simu, sawa? Jambo la mwisho ni utunzaji wa mazingira, sawa? Utunzaji wa mazingira, tumeambiwa mpange haya maeneo, yani maduara yapangwe, si ndio? Mweke maeneo ya makazi, maeneo ya vyakula, maanake ndo mazingira yenyewe. Kuwe na maeneo ya vyoo, si ndio? Wasimamizi baada ya mgao kuanzia kesho kuwe na vyoo hapa. Sawa jamani? Vyoo vianze kutengenezwa. Sawa? Hiyo ndo afya yenyewe, ndio maana tunapanga maeneo. Kwa hiyo mweka usafi, kuwe na maeneo ya mazingira, maeneo watu wanatupa tupa vitu ovyo hapa. Ukipita njia yote ina madumu ya nini ya maji. Lakini watu wanatumia yale, wanaweka mikojo mle ndani, wengine wanaweka vinyesi vile vikubwa, si ndio? Alafu mwana mwingine anachukua analiosha, anatumia kunywa maji. Kwa hiyo tuweke utaratibu, si ndio? Wale wa biashara muwapange biashara iwe sehemu yake, si ndio? Mweke mifumo. Mtu kama hataki hapa aondolewe. Watu wameweka mabanda hapa, si ndio? Alafu watu wanachimba. Muhamisheni, hataki fungeni, nyinyi ndio wenye leseni, wekeni utaratibu.
Ukitaka kuwa na mwalo hapa unafuata utaratibu. Unaenda kwa mtendaji wa kijiji, anakuandikia barua, unaleta kwenye ofisi ya madini, tunausajili mwalo. Malengo ya kusajili mwalo ni kuhakikisha kwamba ile huduma inayotolewa pale tunapata kumbukumbu zake vizuri, kwamba wateja wanaoenda pale, uzalishaji unaotokea pale, ili tuwe angalau na namba kamili kwamba uzalishaji eneo la Nyikoboko kwa mwaka huu ni kiasi gani cha dhahabu. Kwa hiyo niwaombe sana mfuate utaratibu, mwende kwa mtendaji, akishawaruhusu atawapa barua, mtakuja ofisi ya madini, tutasajili ule mwalo na mtafanya kazi yenu mkiwa huru. Mkija ofisi ya madini, mkisha kusajili, tutakupa vitabu viwili. Kimoja ni kidogo ambaye ni vocha. Mama, una dhahabu yako gramu 3, unataka kupeleka Segese au Kakola, unakuwa na ile vocha. Maana yake hata tukikukuta huko baa una dhahabu lakini ina vocha, hatuwezi kukukamata, wewe sio mwizi. Kwa hiyo tukisha kusajili, tunampa huyo mwenye mwalo vitabu viwili, kimoja cha vocha na kingine cha kubaki na hizo taarifa za hiyo mali mwaloni kwake. Kwa hiyo tunakuwa huru kwamba hata ukikutwa na dhahabu huwezi kukamatwa kwa sababu tayari una vocha yake na inakulinda. Sababu nyingine ya kukupa vocha na tunakusaidia uende sokoni ili upate soko shindani. Huku mitaani kuna watu wanaodhamini 100,000 alafu dhahabu ananunulia shilingi 80,000. Lakini ukiwa na ile vocha umetoa kwenye mwalo ukienda sokoni, sasa hivi dhahabu ni 198,000 kwa gramu.
Lakini huku mnauziwa mpaka 80,000 au 120,000. Kwa hiyo ukija sokoni, maana yake ni kwamba unawakuta wanunuzi wengi, unachagua mwenyewe. Wewe bei yako ndogo staki, unakwenda. Na serikali bahati nzuri imeweka bei elekezi kila siku. Naomba tusikilizane. Tumeweka bei elekezi kila siku. Kwa hiyo ukienda sokoni pale mlangoni utakutana na bei kwamba dhahabu leo gramu moja ni shilingi ngapi. Hautakiwi kushusha kutoka hapo. Labda kama yeye anaweza akapandisha, lakini kile kiwango ambacho serikali imeelekeza lazima kifuatwe. Tusipokuwa waaminifu tabaki kukimbizana. Kwa hiyo niwaombe sana kwamba kwenye uchimbaji wetu hapa tuhakikishe mambo, ukiwa na mfuko peleka mwaroni, ila usimuuzie kota. Mwenye mwaro akupe vocha, uje sokoni tukupe bei ambayo ni nzuri. Makota ambao wako mahali hapa, kama wanahitaji kununulia hapa, waje kwenye ofisi ya afisa madini mkoa, anaweza akawapa utaratibu mzuri, hata tukaleta soko la muda hapa kwa muda huu, ili watu wasihangaike. Kama tumeweza kuweka Nyamishiga, sasa hivi tumetoka Nyamishiga mko hapa, lile la Nyamishiga tunaweza kuhamishia hapa ili msihangaike kwenda Segese wala Kakola wala Kahama. Lakini cha kwanza ni uaminifu kwamba ukishamaliza kusaga upeleke wapi? Sokoni. Sawa jamani?
Majina naitwa Charles Izengo, ni meneja Nyikoboko namba 2. Mgodi mimi nimeuchukua tangu tarehe 1 mwezi wa 7. Nimeukuta una watu labda takribani kama 3,000 hivi. Ulinzi upo wa kutosha. Sasa tunatumia polisi, tuna polisi jamii wale wapo na polisi kutoka kituo cha Bugarama pale, tunakuwa nao masaa yote, masaa 24. Mazingira inaandaliwa. Tumeshaleta excavator hapa kwa ajili ya kufanya mazingira, kuelekeza maji sehemu yanakomwagika ili yatengenezewe bwawa, yaende yakarundikane pale na vyoo vinachimbwa hapo nyuma. Kwa sasa hivi ninavyozungumza vinaendelea. Kwa sababu watu wamejenga jenga guest huku nyuma, kuna vyoo vile vya guest navyo vinaweza kuendelea kutumika bila shida. Naomba serikali tusaidie kutengeneza miundombinu, tusaidie umeme kwa sababu tunazalisha, changamoto ni nyingi zinazohitaji umeme kwa sababu ya maji kwenye duara. Uzalishaji wetu unakuwa chini, tunatumia mashine, gharama zinakuwa juu sana. Kwa hiyo serikali ikitusogezea umeme kwa haraka, shughuli zetu za uzalishaji zitaendelea vizuri zaidi, tija itakuwepo.
Kwa jina naitwa Ali Matisho, ni mjumbe wa shirikisho la wachimbaji wadogo wadogo ngazi ya wilaya Kahama na mkoa wa Shinyanga kwa ujumla. Sisi kama Shilema, mahali popote panapotokea rashi lazima tuingie pale tukisikilizia mwenye leseni ni nani. Baada ya hapo mwenye leseni anapopatikana tunamkabidhi kama tulivyokabidhi. Kwa hiyo sisi tuko pamoja na wachimbaji, na wachimbaji si wadogo, wachimbaji wadogo wadogo sisi ndio mtaji wetu. Huwezi kuitwa ndani Shilema kama huna mtaji wa wachimbaji. Na mimi vile vile ninavyoongea hapa, vile vile na mimi ni mchimbaji. Shilema kama Shilema, lazima ndani ya Shilema tunakazia ulinzi na usalama, kuhakikisha kwamba madini hayatoroshwi, na tunapanga safu ya ulinzi ili tuhakikishe kwamba serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi inapata kilicho halali kupitia wataalamu wetu ambao maafisa madini. Natoa wito kwa wachimbaji wenzangu watii amri bila shuruti, kwa sababu hapa tuko kisheria. Mtu unapofanya mambo ya ovyo bila utaratibu ambao uliowekwa, unatakiwa upate adhabu.
Kwa majina naitwa Sikujua Edward, mimi ni katibu wa idara ya ulinzi. Nashukuru sana kwa changamoto zilizopo hapa mgodini, kweli tunazikabili, tunajitahidi, japokuwa sio 100%, lakini tunajitahidi. Mfano kama hiyo changamoto ya walevi, walevi tunawadhibiti sana. Yaani kwanza mtu akiwa ameshakunywa kuvuka kamba kuingia maduarani ni kazi ngumu. Mimi na imani hii kazi tumeimudu kwa huu mgodi, japokuwa sio sana, lakini tumeimudu. Nafikiri hata wakaguzi wanapokuja wanakuta mgodi uko salama, tunakamata mizigo wanayotorosha ipo, watuhumiwa wachimbaji wanaoleta shida maduarani tunawakamata, tunashirikiana na jeshi la polisi. Tumejipanga kukabiliana na matukio ya ukatili dhidi ya wanawake hapa machimboni, aina yoyote, vijana, wa mama, wa baba, kwa hali yoyote inayotokea, kudhulumiwa, kuonewa, ubakaji, kila kitu tunafuatilia.
Kwa jina langu naitwa Eunice Elasto Saguda. Mimi ni mama mjasiriamali mnunua felo. Kuna felo nyingine ambayo inauzwa Ina mawe lakini haina chabo vizuri, inauzwa kifero, na tunapoifikisha huku tunaambiwa ni mawe. Alafu katika upuliziaji wa fero tunadaiwa shilingi 2000 na ambapo mafero mengine tunayapiga ukwale, na sisi ni watafutaji ambao tunaenda tunatafutia familia zetu, lakini tunakandamizwa kwa shilingi 2000. Wakina baba tunaumia.
Kwa majina naitwa Happiness Mashamba Mabeyo. Mimi naongelea kuhusu upuliziwaji. Jamani, sisi wakina mama wapiga ukwale tunasomesha watoto kupitia ukwale, lakini hapa tunagongewa kwa wiki mara moja. Tulikuwa tunaomba basi mtusaidie, mtugongea mara mbili kwa wiki angalau felo.